Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Bana, mimi ni Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuexplain Waves namba 15 ambayo imetoka mwaka 2025. And by the way, niko na speaker za Yamaha HS namba 3 naziuza 800,000 tu, na nipo na Presonus za 3.5 naziuza 500,000, zote speaker mpya na unaweza kutumia popote pale ulipo Tanzania ama nje ya Tanzania. Niko na Waves namba 15 ambayo imetoka 2025 na tunakwenda kuangalia ndani kuna kitu gani, kuna vitu gani vipya. Na bila kusahau nitakwenda kuelezea baadhi ya vitu na vingine vitafanya vipi kazi na vingine utakuwa ufanye mwenyewe ukiwa umepata Waves namba 15. So kitu cha kwanza ambacho kipo katika Waves namba 15 bana ni hapa Doubler. Doubler ambayo kazi yake ni tunaitumia katika chorus, tunatumia katika kumix back vocal. Ndani wengi tunaifahamu Doubler jinsi ambavyo ilivyo, lakini hapa imekuwa katika muonekano mpya kabisa tofauti. Preset zimekuwa ni nyingi sana, options zimekuwa ni nyingi sana katika Doubler. Umeona hapa gain zake na vitu kama hivyo hapo. Pia unaweza ukareset namna ambavyo unaweza ukaset hizo numbers na nini. Yes, iko unyama sana kama ambavyo unaiona hapa. Kuna sehemu nyingi nyingi, kuna knob nyingi nyingi ambazo unaweza kuzichezea tofauti na ile ya kwanza. Kwa ipo katika themes nyingine tofauti kabisa Doubler, na humu imekuwa kinyamwezi sana, you see my brother. So hii ndio Waves namba 15 ambao wanapaswa kuwa nao na kufanyia production this year. And kitu cha pili tuna hii hapa Studio Rack ambayo humu ndani pia tunatumia katika kumix vocal yetu. And by the way, hii nitakuja kuiandalia somo namna gani ambavyo unaweza kuitumia, lakini hii ni nzuri sana katika masuala mazima ya mixing. Leo ndugu yangu bana, tumezoea kuweka vocal chain yetu huku katika kipengele cha Waves ama Studio One kule, lakini hii pia unaweza ukatumia hii katika kufanya mixing na kila kitu na plugin zako ukaziingizia humu bila ya tatizo lolote. So lazima ukatumia kule makompresa manini ukafanyia katika hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na mtu akaona tu ah, bwana jamaa katumia plugin moja tu bwana, umeona, kati ya reverb, kati ya makompresa na kila kitu humu kika sound good. So hii ni Studio Rack ambayo unaweza kutumia kufanya mix humu, ukasend huko ma reverb na kila kitu. Nitakuja kuelezea namna gani ambavyo jinsi ya kutumia, lakini ipo home ni ya kinyamwezi sana. Kitu cha pili ni hizi hapa delay zimekuwa katika muonekano mpya, themes mpya, you see, kinyamwezi sana. So ukitumia hii unakuwa unaendana na muda, lakini pia ile quality ya sound imeongezeka sana katika Waves namba 15, na ndio maana unashindwa kupambana na game la sasa hivi kwa sababu unatumia vitu vya kizamani. Sasa sijajua hivi vipi unamwachia nani ndugu yangu? Hayo maswali na majibu yake utakuwa nayo wewe mwenyewe. Na kitu kingine ambacho kipo katika Waves namba 15 mpya hii hapa ambayo bwana ni kali sana, hii plugin inaitwa Intelligence Dynamic IDX, very pure plugin, ni mpya kabisa, utaipata katika Waves namba 15 ya 2025 na iko na preset nyingi sana kama ambavyo unaona. Hii bwana ni kama multibender compressor, kitu kama hicho hapo, kwa sababu unaweza kutumia katika drums, unaweza kutumia katika mchongo mzima wa mastering. Tusikie kidogo jinsi ambavyo inafanya kazi. Okay, unaweza kuitumia katika drums zako pia, yani inaweza kukupa EQ, inaweza ikakuinulia zile high frequency ambazo zimepotea katika beat yako, inaweza kufanya vocals zako zikawa strong ama beat yako ikawa strong. Lakini pia unaweza ukaanza kwa kutumia preset and then baadaye vitu vingine ukaja ukaseti mwenyewe, kama ambavyo unaona hapa katikati kuna vitu vingi, drum tension na nini katika kufanya drum zako ziwe more powerful. Kuna gain hapa. Yo, so ni plugin nzuri sana hii inaitwa IDX, utapata katika Waves namba 15. Lakini kuna nyingine tena hii hapa ya pili inaitwa IDX Live Intelligent Dynamic. Haijapishana sana kwenye ile kazi ya kwanza, lakini hii pia ina more option. Hapa kuna bass, kuna transient stemmer, kuna upstroke, mix, vocal to front. Umeona bana, pia unaweza kutumia katika mchongo mzima wa vocals. So plugin hizi bado unazipata katika Waves namba 15. So kama una access ya kupata Waves namba 15, make sure una grab hii Waves ama unamcheki Talent, namba zangu ziko hapo chini, na wewe ukapata hizi Waves na ukaendana na sound ambayo sasa hivi watu wanafanya, au sio? Yeah. Preset zipo ni nyingi sana. Hizi ni plugin ambazo unaweza kutumia katika mastering, katika vocal, katika drums, na hakuna kitu kingine ambacho unafanya zaidi ya kunyonga E2 na ukasikiliza kitu gani ambacho wewe unataka katika masikio yako. Okay, so hii plugin bwana IDX ziko mbili ambazo zote unaweza kuzitumia sawa, lakini itategemea na wewe unataka kitu gani. So hizi ni baadhi ya plugin ambazo zipo katika Waves namba 15 ya 2025. Make sure una grab hii ya kwako mapema sana ndugu yangu, au sio? Lakini pia unajua hii kitu bana, hii kitu inaitwa Quavo Equator. Hii mzee inafanya auto EQ.
Yani hii unabonyeza hapa link, then baada hapo una play nyimbo yako. Hapo ina search, baada ya hapo you are good to go. Tayari inafanya automatic EQ. Kama wewe ni yani unasumbuliwa na matatizo mazima ya kufanya EQ ama ku EQ vocal, basi unabonyeza hapa link, unabonyeza hapa, una play hicho kitu unachotaka kukifanyia EQ, unabonyeza hapo, baada hapo unaweza apply, then you are good to go. Ina EQ yenyewe automatic bila tatizo lolote lile. Lakini pia kuna ma preset hapa na manini, ma brass wound, unaona? Yes, kuna ma preset ya kutosha unaweza kutumia hapa na nini, ama ukaanza nazo katika kutafuta kile kitu ambacho unakitaka ndugu yangu. So umeona mambo haya yote ni ma preset ambayo unaweza kutumia kupata ile vocal ambayo imenyoka kweli kweli. So Waves namba 15 ya 2025, mzee wangu, ni ya moto, ni balaa. Hapo nimekupa kidogo tu, lakini pia ukiipata maana yake unaweza kupata time ya wewe kuweza kuikagua vizuri na ukagundua vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia katika production yako. Au sio bwana? Mimi ni Talent. Shout out sana kwa ndugu zangu ambao wamenifuatilia tangia mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale ambao ndugu zangu wenye shida ya vifaa vya studio, basi wasiliana na mimi uweze kupata vifaa vya studio vipya pamoja na vile ambavyo vimeshatumika, yani second hand ama used, au sio? Pia ziko speaker mpya za Yamaha S namba 3, niko na PreSonus namba 3.5 utapata kwa 500,000, Yamaha utapata kwa 800,000 na utatumiwa popote pale ulipo. Wale ambao wamejoin kwenye academic yako, kwenye academic yangu kujifunza masuala mazima ya mixing na mastering, waendelea na mafunzo. So unaweza ukajoin pia na wewe ukaendelea na mafunzo kulingana na kile ambacho ungependa kukifahamu katika masuala mazima ya production. Mimi sina ziada bana, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.